Sadakta kabisa. Karibu tena kwenye mwendelezo wa matukio yetu siku hii ya Jumanne tarehe 23 Januari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Bwana William Samoei Ruto, njia yake ya kuongoza taifa la Kenya inazidi kupingwa na Wakenya na pastors wa Kenya na hata sasa hivi na watumishi wa Mungu kutoka rubaa za kimataifa. Tangia William Samoei Arap Ruto alipoweza kuingia mamlakani, mtazamaji wangu, kama rais wa awamu ya tano katika taifa letu tukufu la Kenya, mambo yameweza kubadilika. Wakenya wengine wameweza kuachishwa kazi kutokana na kwamba walikuwa wameajiriwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wakenya wengine wameweza kuachishwa kazi kwa sababu ya high taxation ambayo ameweza kuileta, so makampuni hayawezi yakastahimili hasara kubwa ambayo inatokea kwenye kampuni zao. Wakenya wengi wameweza kulazimika kutembea kuelekea kazini kwa miguu kutokana na kwamba bei ya mafuta imeweza kupanda juu. Wakenya wengine, mtazamaji wangu, sasa hivi haswa wazazi wanalazimika kulipa karo kubwa, na kitu hichi kimeweza kufanya Wakenya wengi hapa nchini kuweza kujitokeza kumpinga Bwana William Ruto jinsi ambavyo anaongoza taifa la Kenya kuelekea kwa shimo. Sio Wakenya pekee, sio pastors pekee kutoka hapa nchini, bali hata watumishi wa Mungu, nabii wa Mungu kutoka upande wa rubaa za kimataifa sasa hivi wameweza kumuonya Bwana Ruto ikiwa hataenda kubadili ngendo na aweze kuweka maombi kabisa, utawala huu wake utaambulia patupu, downfall, utaanguka kabisa, na hivyo basi ifikapo 2027 itakuwa ni vigumu yeye kuweza kurejea mamlakani. Downfall, mtazamaji wangu, imaanishi eti kwamba sasa ni utawala wa Kenya kuweza kukataa utawala huu. Anaweza kukuwa impeached, anaweza kuondolewa forcefully kutoka kwa uongozi. Sasa hivi kuna mtumishi wa Mungu kutoka upande wa Nigeria ambaye anaitwa somebody Ayodele ameweza kujitokeza by the way ni prophet, nabii, ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba Bwana Ruto asipoenda kubadilisha nyendo zake za uongozi alafu aweze kuweka maombi kabisa, uongozi huu wake utaenda kuanguka, utaenda kuporomoka kabisa. Tumeelewana mpaka hapo hivyo, mtazamaji wangu? Jinsi ambavyo unaona hapo, niruhusu nikusomee alafu tuweze kujadili kwa undani. Nigerian prophet Primate Ayodele warns Ruto of downfall. Please allow me to repeat. Nigeria prophet Primate Ayodele warns Ruto of downfall, asks him to change his economic policies. Asks him to change his economic policies. Pray for opposition leaders and pray against the impeachment of governor during his regime. Mambo yamechemka. Huyu mtumishi wa Mungu, nabii prophet kutoka upande wa Nigeria ambaye anaitwa Primate Ayodele ameweza kumuonya William Samoei Ruto kwamba utawala huu wake utaanguka chini. Nimekuambia kwamba utawala kuanguka chini, downfall, it's either uchumi uharibike kabisa, impeachment, atolewe mamlakani kupitia kwa njia ya kikatiba, kufikisha motion bungeni, ama kuweza kuondolewa mamlakani forcefully, overthrowing. Na nielewa. So pastor huyu akaendelea kusema hivi, pray for opposition leaders, yaani aombee viongozi wa Azimio wasije wakaleta maandamano. Mambo yamechemka. And pray against the impeachment of governors during his tenure. Huyu pastor anamwambia kwamba kitu ambacho unapaswa kukifanya, weka maombi kabisa ili Bwana Raila Odinga asije akaandaa maandamano. Weka maombi kabisa ili Wakenya wawe watu wazuri.
Weka maombi kabisa ili governors wasije wakakuwa impeached. Vilevile badilisha nyendo zako za kiuchumi. Nyendo za kiuchumi ni hizi, ni gani hizi ambazo pastor anazungumzia, mtazamaji wangu? Pastor amemwambia Bwana Ruto asipochunga ataondolewa mamlakani ama utawala wake utaanguka kutokana na kwamba policies za economic policies ambazo ameweza kuzileta ni kuongeza taxes. Tax ambazo zimeweza kufanya Wakenya wengi kuweza kufanya nini? Kupoteza ajira. Taxes ambazo zimeweza kufanya mpaka KRA sasa hivi inakusanya ushuru ambao ni mdogo kulingana na jinsi ambavyo ushuru ule ulikuwa unasanywa the year 2022 kipindi cha Uhuru Kenyatta. Taxes ambazo zimeweza kufanya wengine wa Wakenya wameweza kulala njaa hadi sasa hivi wanazidi kulala njaa. Ruto, he was also advised to put in prayers for the opposition leaders who will strongly oppose him this year 2024. According to the controversial clergy, Ruto efforts will go in vain. Mambo yameweza kuchemka. Unasikia huyo mtazamaji wangu, pastor anamwambia kwamba unafaa kuombea Raila Odinga kwa sababu mwaka huu ataleta maandamano makali. And by the way, Raila Odinga unajua aliweza kuitisha maandamano this year. Na nimekuwa nikikwambia mtazamaji wangu kwamba mwaka huu, mwaka 2024, ndio mwaka utakuja kudetermine mkondo ambao siasa za Kenya zitaweza kuchukua, ama ndio utakuja kudetermine iwapo Bwana Ruto ataweza kurudi mamlakani 2027 ama kiongozi mwingine atakuja kuchaguliwa. Tuzungumze kidogo. Kenyans, he added, would be among Ruto's strongest critics as they continue to suffer under his fiscal policies, which include 1. High taxation, 2. High loan interest, which have caused the cost of living to rise. Baadaye kuna kitu ambacho mtazamaji wangu hujaweza kukijua vizuri. Huyu pastor ameweza kusema kwamba Wakenya wataweza kujitokeza kwa wingi kuweza kumpinga huyu mtu ambaye anaitwa Bwana William Samoei Arap Ruto pamoja na utawala wake. Unanielewa? Kipindi hicho hicho pastor akaweza kusema kwamba kitu ambacho kitafanya Wakenya kuweza kujitokeza na kuweza kupingana na Bwana Ruto strongly, 1, high taxation ambayo sasa hivi imeweza kufanya Wakenya kuweza kupoteza ajira. 2, loan interest, high loan interests. Sasa hivi mtazamaji wangu, tusemezane tu kweli, ukienda kwa benki yeyote uweze kukopa pesa, maybe unataka kwenda kuongezea stock yako ya biashara, ile interest ambayo utakuja kulipa sio mchezo, kutokana na kwamba serikali iliweza kuongeza high loan interest. Maybe hapo zamani ulikuwa unaambiwa kwamba maybe kama utachukua 50,000 utakuja kurudisha 2% interest. Sasa hivi hata imeenda hata 15. Na ndio hii mtumishi wa Mungu Ayodele ameweza kuzungumza. Unanielewa mtazamaji wangu? Hayo ndio pastor ama mtumishi wa Mungu Ayodele kutoka upande wa Nigeria ameweza kuzungumza. Sikiliza, Ayodele also touched on the diplomatic policies in the country and warned that Ruto must put his ministers into prayer. Sisi ndio tumeambia pastor aweze kuzungumza hilo. Not even pastor. Sisi ndio tumeweza kuambia nabii wa Mungu kutoka upande wa Nigeria aweze kuzungumza hilo. Na kama mtazamaji wangu utaweza kukumbuka vizuri, huyu ndiye pastor ambaye aliweza kutabiri kwamba, ama huyu ndiye nabii wa Mungu ambaye aliweza kutabiri kwamba Ruto atakuwa president. Akaweza kutumia njia za mkata akakuwa president. Sasa hivi ameweza kumwambia iwapo aweze akabadilisha nyendo zake za uongozi, uongozi wake utateremka. Downfall. Na downfall ambayo tumeweza kuzungumza ni moja, uchumi utaharibika kabisa. Pili, akuwe impeached through a constitutional process, ama aweze kuondolewa mamlakani forceful. Pastor ameweza kusema eti kwamba watu waweze kuombea viongozi wa opposition leaders.
Ndio wasileta maandamano makali. Ameweza kumwambia Bwana Ruto anafaa kuongeza maombi. Kitu ambacho ameweza kunishangaza ni hapo penye anaguzia mambo na nini hichi? Mambo na diplomatic policies. Sikiliza, Ayodele also touched on the diplomatic policies in the country and warned that Ruto must put his ministers into prayers. Okay, tuanzie hapo hivi penye anazungumzia mambo na diplomatic policies. I think like one month ago Kenya imeweza kubanwa chini ya utawala wa Rais William Samoei Ruto. Moja, Kenya imeweza kukosana na Uganda, ndio yeye ameweza kuzungumzia diplomatic policies. Imeweza kukosana na Uganda kutokana na kwamba Bwana Ruto aliweza kunyima Uganda kibali cha kuweza kupitishia mafuta yao kupita Kenya kuelekea upande wa Uganda. Kenya ikakosana na Rwanda juu ya Kipchumba Murkomen kuweza kusema kwamba Rwanda they are dictators. Kenya ikakosana na Congo, kitu ambacho kilisababisha Congo ikaweza kutoa ambassadors wao hapa nchini. Kenya ikakosana na Tanzania for 2 days baada ya Kenya kuweza kunyima Tanzania kibali cha kuweza kupitishia mizigo yao hapa nchini Kenya. Kenya ikakosana na Somalia kipindi ambapo Bwana Ruto aliweza kupatana na waasi wa Somalia upande wa STATEHOUSE, kitu ambacho kilikasirisha taifa la Somalia. Unajua kwenye Somalia tuko na sehemu mbili, Somalia na tuko na Somali. Somalia ambayo inaongozwa na president, alafu tuko na Somali ambayo inataka Somalia iweze kugawa mara mbili. Tuwe na Somali nation, alafu tuwe na Somalia. Sasa Bwana Ruto alipatana na watu wa Somali, kitu ambacho kilikasirisha Somalia, wakaweza kuondoa ambassadors wao hapa nchini, lakini hiyo iliweza kukua solved, wakaelewana. Haya maneno ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kuzungumzia kuhusiana na diplomatic policies, angalia Kenya na Sudan sasa hivi wamekosana kabisa, totally up to an extent. Yule mkuu wa majeshi upande wa Sudan aliweza kuondoa ambassadors wa Sudani hapa nchini only because Bwana Ruto aliweza kumwalika STATEHOUSE mtu ambaye anapiga serikali ya Sudan, wakitaka kutoa rais ambaye yuko upande wa Sudani mamlakani na rais wa waasi aweze kuingia mamlakani. Ndio hii pastor ameweza kuzungumzia kuhusiana na diplomatic policies. Hakumalizia hapo. Nabii wa Mungu akaendelea kusema kwamba Bwana Ruto anafaa kuweka mawaziri wake kwa maombi. Mbona hicho kitu kimeweza kunipea machekesho? Like one week ago tuliweza kupata habari kwamba zaidi ya mawaziri wanne wamewasilisha resignation letters upande wa STATEHOUSE wakitaka kuacha kazi. Kwa sababu gani? Juu ya uongozi mbaya wa Bwana Ruto. Juu wale mawaziri hawataki kuja kulaumiwa kipindi ambapo wametoka mamlakani. Na ndio maana ameweza kumwambia aweke mawaziri wake kwa maombi. Na ni ukweli. Haya yote ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kuyazungumza, huyu nabii wa Mungu kutoka upande wa Nigeria, yanatendeka hapa nchini. Amezungumzia maandamano makali ambayo yatakuja, baba anazidi kuyapika, yatakuja. Amezungumzia high taxation ambayo iko. Amezungumzia high loan interest ambayo iko, ambayo inazidi kuwaumiza Wakenya kila kukicha. Amezungumzia diplomatic policies, kitu ambacho nimekuelezea mtazamaji wangu. Amemwambia Bwana Ruto asipotekeleza hayo, utawala wake utaanguka anguki anguki. Sijui kama kuna Kiswahili ambacho ni cha anguki anguki, lakini hiyo tu niliweza kuongea kuweza kutilia chuku kidogo. Wale ambao mnaelewa chuku ni kutilia chumvi kidogo. Anyway, mtazamaji wangu, umeweza kupokeaje hizi habari za mtumishi wa Mungu kutoka upande wa Nigeria? Primitive, anaitwa Primitive Primate, not primitive, primate. Kuni radhi. Mbona nataka kuzungumza vitu ambavyo haviko? Anaitwa nani huyo? Primate. Anaitwa Primate Ayodele. Umeweza kupokeaje hizi habari za Primate Ayodele, nabii wa Mungu kutoka upande wa Nigeria, ambaye ameweza kumwambia Bwana Ruto, mwaka huu usipochunga utawala wako utaanguka chini. Economy ni mbaya, high taxation ni mbaya. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali piga sub, share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3, tuweze kupatana kwa kanda ijayo.